Walihadha qala ahadu salaf, na kwa ajili hii amesema mmoja ya watangulizi, wa huwa Khalid ibn Ma'dan rahmatullahi alayhi, idha futiha li ahadikum babu khairin, panapofunguliwa kwa mmoja wenu mlango wa khairi, falyusri' ilayhi, au kimbilie. Mlango wa khairi umefunguliwa, au kimbilie mpaka aingie katika khairi. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yadri, hajui mtu huyu, mata yughlaqu anhu, wakati gani hu mlango utafungwa. Si Allah amekupa afya, una uwezo wa kusoma Qur'ani, kumtaja Allah, kusali qiyamul layli, huumwi, kimbilia. La usizembee, sababu iko siku unaumwa, ushakuwa mtu mzima, umri umekwenda, huwezi tena kisimamo kama hiki. Tumia fursa hii, usiichezee. ويقول الحارث بن قيس رحمة الله تعالى عليه إذا أردت أمرا من الخير, unapoazimia jambo katika khairi, fala tuajilhu ila ghadin, usilicheleweshe mpaka kesho. Kiazimia leo, naamua sasa kuhifadhi Qur'an al-Karim, hiyo ni khairi, sio? Anza hapo hapo, usiseme nitaanza kesho. Allah amekufungulia khairi, himma ya kusoma dini, nenda darasani kasome, useme nitaanza kesho. Allah amekupa himma, nataka nianze qiyamul layli, anza hapo, usiseme kesho. Mlango umefunguliwa huo na umeliazimia katika khairi, fala tuajilhu ila ghadin. Na nikumbushe hapa maneno ya mshairi, wala tarji amala al-yawmi ila ghadin la'alla ghadan ya'ti wa anta faqid. La tarji amala al-yawm ila ghadin, usitarajie tendo la leo kulifanya kesho. La'alla ghadan ya'ti wa anta faqid, huenda kesho ikaja wewe tayari umeshakufa, upo tena duniani, ushakosa khairi. Aisari ilayhi, kimbilia katika hiyo khairi uliyoiazimia, maadama bil imkan, muda wa kuwa kuna uwezekano, an taquma bihadha al-amal as-salih, kusimamia tendo hili jema, unao uwezo likimbilie.